Popo mwanangu, nafikiri toka muoane na mwenzio hatujapata bahati ya kukaa namna hii. Kwa hiyo mimi nimewaita hapa ili niwape lile langu la moyoni linalohusu safari yenu hii mlioianza ya ndoa. Ndoa mwanangu ina mambo mengi. Ndoa inahitaji uvumilivu, ndoa inahitaji busara, ndoa inahitaji hekima. Unaona mimi na mama yenu
Ndio.
kama si 46 basi itakuwa 47 tokea tuoane. Lakini tumefikaje huko? Ni busara, hekima vilitumika. Kwa hiyo nakuomba na wewe mwanangu, umeona huyu, mwanzoni tulikuwa wewe na familia yetu, lakini sasa hivi umeshaingia daraja nyingine. Naye huyu unayemuona sio yuko yeye tu, ana pande ya kwa baba yake na ana pande ya kwa mama yake, na hao wote pia wanamtegemea yeye kupitia wewe, kama sisi tunavyokutegemea wewe kwa lolote lile linalotokea. Nakuomba mwanangu, najua madogo madogo yapo, ukiona limekuzidi peleka kwa wazazi wake, na hali kadhalika mama naye akiona limemzidi huku sasa ndio kwa wazazi wake, sio kule tena. Umenielewa?
Ndio mzee.
Kwa hiyo nikuombe sana na niwaombeni, sio kila jambo dogo mmelitoa, kila jambo dogo mmelipeleka. Hapana. Sawa mwanangu, mamangu, hii 47 sita najivunia mimi, lakini mtengenezaji ndoa hii ni mama yenu.
Ndio mzee.
Sisi wanaume tunakuaga na mitihani sana, lakini kila ndoa unaoiona na miaka hiyo, basi mama ndio anaoitengeneza hiyo ndoa. Uliza popote. Kwa hiyo mamangu kakukosea lilete, lakini msipende kuongelea ukumbini. Ugomvi wenu nyinyi wa chumba cha tatu unamhusu nini? Mnampa faida gani? Mimi nafikiri kwamba mna vitu viwili, huyu wewe ni chaguo lako mama, ili huyu mfike na imani kwamba umependa uzuri wake, penda tabia yake na penda kipato chake. Hivyo ndio vinavyojenga ndoa. Ridhika kwa uzuri, kipato na tabia. Na hali kadhalika na wewe ridhika na uzuri aliokuwa nao na tabia ya mkeo, mtafika, kwa sababu huyo hana kipato cha kuongea wewe. Na kuombeni wanangu, mkiweka misingi hiyo ndoa yenu itakubalika na mtafika nilipofika mimi, ikiwezekana na zaidi ya hapo. Sawa wanangu?
Kwa hili nikuondoe shaka mzee wangu, kwa sababu mimi ndiye nililizia kuwa na huyu mwanamke na mimi ndiye niliyempenda. Sidhani kama nitakuangusha katika hili.
Popo. Nimeamua nikuiteni hapa, nikupeni langu la moyoni, unaniahidi. Sasa kesho kutwa tena unamwacha mkeo ndani, mara sijui umelala wapi, si kesho umelala wapi, ili ni chaguo lako. Hujalazimishwa na hujashikwa mkono, umeenda kuchagua mwenyewe kwamba umeangalia huyu ndo mzuri kupita watu wote. Sasa tena huyu mzuri mwingine anatoka wapi? Mimi nadhani mmenielewa. Mamangu, nakuombeeni maisha mema sana, mfike tulipofikia mimi na mama yenu, na mtuzidi sisi, maana hata sisi bado tunaenda. Hiyo 47 nimeiongelea, hatujui pengine na tulipofikia aanze yeye anisindikize mimi au nianze mimi nimsindikize yeye. Na nyinyi nakuombeni mfike huko,
Sawa baba, hamna shida.
au sio?
Shikamoo.
Haya. Vipi?
Samahani, mke wangu nimemkuta kweli hapa?
Mbona uko hivyo kwanza?
Hakuna tatizo.
Hebu njoo.
Unajua mke wangu ananizalisha sana mzee wangu.
Anakuzalisha vipi?
Nimerudi nyumbani sijamkuta.
Sasa kukudhalilisha alafu kurudi nyumbani hujamkuta. Hapo inamaanisha nini sasa? Eh? Huku mkeo hajaja. Sikiliza. Acha mihemko. Sawa? Tulia kwenye ndoa yako, kuwa makini, ondoa mihemko. Unanielewa?
Ndio mzee.
Najua mimi hayanihusu. Nendeni mkayamalize wenyewe. Ila toa mihemko.
Kosa langu nililokukosea, mara ghafla tu unanifokea, unasema solevo zangu mwanzo uliniongopea, utabaki na mimi leo unanizomea. Kwani mapenzi kayaanzisha nani au sijui kuenzi? Jamani, mapenzi kayaanzisha nani au sijui kuenzi?
Bwana Buru.
Hey!
Hebu nisubiri tuongozane bwana.
Unachofanya si sawa,
Ah, fanya haraka bwana. Hii barabara yenu wenyewe pikipiki nyingi, sije nikagongwa bure.
Hata unagongwaje mwanaume bwana?
Mimi haraka zangu ujue.
Una haraka zako, una haraka gani wewe? Unakuwa na haraka kwani?
Ah.
Eh.
Na mimi nilikuwa nakusubiri wewe tu, sina hata haraka.
Ona kunisubiri utakuwa shida au?
Sasa hivi ukidondoka
Sio kweli.
Ha?
Sio kweli.
Sasa kwani anasema
Ngoja kwanza. Bwana wewe unaenda wapi?
mimi naenda na kwenda wewe.
Nakwenda mimi ndo naenda wewe.
Hey.
Wapi na wapi?
Ah, mimi nimekuona unajiandaa na mimi nikasema ngoja niende tuongozane.
Unashangaza. Yaani mimi ukusimamisha kwambia nisubiri tuongozane tupige story kila mtu aende safari yake. Ndio unanifuata. Toka, si ndio?
Alafu ukaniita sasa ndio ukawa upo mle mle.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unaniliarada pale.
Ndio.
Sasa ushafeli baba wewe. Mimi safari yangu naenda peke yangu, siendi na mtu. Sio, umenielewa vizuri hapo?
Sasa mimi naenda safari gani?
Hey, pole. Sasa sikia nikwambie. Nenda safari yako. Kama unaenda huku, kama unaenda huku utajua mwenyewe. Mimi sasa nimegaili safari.
Mimi najuaje wakati mimi nilikuwa nakufuata wewe unakoenda na mimi nilikuwa naenda huko huko.
Sasa ulivyotoka kwenu ulikuwa unategemea unanifuata mimi nitakapoenda unifuatilie, si ndio? Pole, narudi kwetu na wewe rudi nyumbani kwenu kapumzike. Una kwenu wewe? Una?
Basi turudi wote nyumbani kwako.
We, urudi kwa nani?
Kwako.
Kwangu.
Hey, sasa mimi nitaenda wapi tena?
Kwenu una?
Yaani sina issue, yaani nilikuwa nakufuata wewe.
Basi naenda nyumbani kwenu na mimi naenda nyumbani kwetu. Sijui umenielewa vizuri hapo? Umenielewa eh?
Yaani sina, yaani kifupi mimi home sina mchongo wote. Kwa hiyo nilipokuona unatoka mimi.
Ah, una mchongo, una michongoma utajua mwenyewe. Nenda kalale. Mimi kwangu pia hamna mchongo wa kufanya wewe. Mimi narudi kwetu.
Oya. Sasa mbona hivyo?
Vipi?
Twende kama tulikuwa tumekubaliana.
Mimi siwezi kwenda safari yangu na wewe. Ndio maana nakwambia hivi, kama una safari ya kwenda wewe rudi kwenu na mimi narudi kwetu. Kwa safari yangu nitaenda baadaye.
Sasa pale ulinisimamisha ukaniambia simama. Kwani uliongozana na mimi sasa?
Hivyo kumbe kichwa chako kigumu kuelewa eh?
Hiki kichwa hakijawahi kuwa papai kwamba ukibonyeza kinabonyezeka. Hiki kichwa ni fuvu, kina mfupa, ni kigumu, ila ndani kimehifadhi mafaili.
Kweli una kichwa kigumu. Nimeamini leo na kichwa kigumu na kichwa kigumu kabisa. Uelewi. Kwa kukwambia nisubiri tuongozane ndo niende na wewe.
Sasa umeniita mwenyewe, nisubiri, mimi nimekusubiri nusu ndugu yangu na pikipiki ujue pale.
Baba, nisikilize vizuri tu. Nenda nyumbani kapumzike. Hiyo hayo matilio yako, nenda kapangilia vizuri tu. Ulipokuwa naenda uende. Sio uende na mimi safari yangu. Mimi narudi kwetu.
unachofanya si sawa, moyo na akili umevigawa, nahisi kichwa kinachawa kinachawa. Wapi nesi unipe dawa, mgonjwa nisije kudaya daya. Ah, yani sio sawa unachonifanyia, Moyoni naumia kutwa namfikiria
Sasa huku nenda shaniharibia time.
anachonifanyia, moyoni naumia kutwa namfikiria. Moyo, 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 ila napokaa nawaza kipi kilichofanya niwe karibu na
Sofi. Mambo safi mzima, za siku za kupendeza.
Poa, vipi? Mzima. Salama.
Hii mtoto unapendeza wewe, umeng'aa mtoto mashallah. Shemeji anajitahidi sana.
Sawa, asante kwa sifa zako, ila nakuombea wewe pia uingie kwenye ndoa,
Inshallah.
lakini sasa usikutane na ndoa kama ya kwangu.
Mwanaume kama wako wewe, unamaanisha nini kusema hivyo?
Vizuri. Unajua walioko nje wanatamani sana kuingia kwenye ndoa, lakini ndoa ina mambo mengi sana, mazuri na mabaya. Ila nyie sasa mliko nje mnaangalia mazuri tu, mabaya hamyaoni. Ndio maana nikasema nakuombea dua na wewe pia uingie kwenye ndoa, ila usikutane na mwanaume kama wa kwangu mimi. Kinachokuchekesha ni nini? Ni haya maneno yangu nilosema ama kuna kingine?
Nimefurahishwa na maneno yako, lakini sasa usitake kutudanganya. Yaani sitaki kudanganya watu kabisa. Hivi tunakuona kabisa una penzi, unataka kusema una shida, unataka kusema shemeji anakunyanyasa wakati umeng'aa mtoto wa kike, sio kama enzi zile za zamani za usichana. Labda wadanganye vipofu.
Ni kweli ulichokisema, napendeza, nang'aa. Siri ya mtungi aijuae kata. Mimi sitaki niseme sana.
uso uliumbwa na haya, ilo ukujali wewe uliona sawa sawa, moyo wangu kaugawa hadharani, naona nateketea. Unachofanya si sawa, moyo na akili umevigawa, nahisi kichwa kinachawa kinachawa. Wapi nesi unipe dawa, mgonjwa nisije kudawa
Hivi walio ndani ya ndoa, rafiki yangu, huwa wananufaika na nini hasa?
Yaani mwanangu Popo, mimi unanichanganya unavyoniambia hizo habari, unakuwa kama sikuelewi. Kwa hiyo mwanangu mlio sasa hujui umuhimu wa ndoa ni nini? Eh?
Nimekuuliza, nahitaji kujibiwa wala sio kuulizwa tena.
Mwanangu, kwa hiyo unataka kuniambia kwanza wewe nyumbani pale, wewe mke wako unamuona kama kioo au unampiga piga tu picha? Eh? Yaani mke wako majirani zako watakushangaa kwa sababu hatuoni hata pilika pilika zile za kwenda gengeni kununua udongo nini ile hatuoni. Ile kutapika tapika kichefuchefu hatuoni mwanangu. Wewe ni mwanaume. Eh? Funguka babu. Cha kushauri sasa au cha kuongezea cha ziada, inabidi mtafute ngariba akufunde. Narudia tena, mtafute ngariba akufanye nini? Akufunde. Unaondoka sasa. Huo ushauri wa bure nakupa mwanangu. Inabidi tu mtafute ngariba. Da. Si mimi mwenyewe nipo ndani ya ndoa na nenepa hivi. Unaona nakula vitu vitamu. Afu yeye anasema hajui utamu wa ndoa huyo. Unajua utamu wa ndoa huyo, au anachekesha. Ndoa tamu asikwambie mtu. Hii?